Oa, naitwa King Paluta. Mshamba aelewi. Mwanaume aelewagi nye vijana. Leo niko JPS huku sielewi. Nimeletwa na gari kutoka Dubai kufika hapa. Nyi washamba huku msije mtapotea huku. Mtaacha ndala huku. Cho.
JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
E bana siku hizi kila mtu ana majukumu bana, na ukijikuta kwamba una majukumu ujue una majukumu shenzi, na stress zisikufanye usahau kuwa you are the best. E bana, leo kwenye exclusive interview nipo naye mkali wa siku zote, mkali wa zile kwamba washamba uelewi, na kwenda kuishi naye kwenye zile stories za kila siku. Kwenye mic hapa ni Kudra, naongea nyuma kamera kiwepo Kevin, ukimwita Soweto hujakosea, ikiwa ni JPS TV online, kwa pamoja tukupashe. Kama jamaa na family wetu, gusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa kila siku. Inakuwaje kaka?
Poa.
Misha vipi?
Poa.
Siku ile imeanzaje kwanza?
Ah, iko sawa.
Iko fresh kabisa.
Eh.
Kazi zinaendeleaje kwanza kwa mtandao?
Ah, ziko fresh.
Ziko fresh kabisa.
Eh.
Washamba elewi.
Sijui kama wanaweza kaelewa.
Tunataka kujua kwanza hiyo washamba elewi ilikuja kujaje kwanza akilini mwako?
Ah, blasa. Nilikuwa nikikutana na wenzangu kitaani. Wananiambia mshamba elewi.
Shamba elewi.
Eh, hiyo hapo ni logo ya nyumbani.
Logo nyumbani.
Eh.
Hata sasa hivi tunaona ni neno ambalo linatumiwa sana. Labda pengine kipindi ambapo ulianza kuliunda kichwani mwako ulikuwa unachukulia kwamba ni kitu cha utani akitofika mahali ambapo kilipo sasa hivi.
Eh, ndio hivyo.
Ulikuwa unachukulia tu ni kitu ambacho ni cha kupita.
Eh.
Lakini sasa hivi tunaona video clip zako zinapanda kwenye account ya Kapoza, inakuwaje hapo?
Ah, ni blaza yule pale.
Ni blaza tu.
Eh.
Vipi kwenye mazingira ya simu, vipi kwako wewe?
Ah, sinaga simu.
Unaga simu.
Eh.
Kwa nini sasa?
Ah, blaza sijakuwa na uwezo wa kununua simu. Sina hela.
Haujakuwa una hela.
Eh.
Vipi Kapoza hajakuzingatia hata kisimu chochote kile?
Ah, blaza ngalichojitafuta.
Bado anajitafuta au sio?
Eh.
Labda pengine hii nembo yako hapo ya kusema kwamba washamba leo kwa sasa hivi unaona ikoje? Maana sasa hivi inatumiwa sana. Labda pengine ushaona mazingira yako nje watu wanaifuatilia sana.
Eh, ndio.
Vipi unapendelea sana zile kufuatilia labda comment kwenye zile video zako?
Hapana.
Unafuatilia sana.
Eh.
Maana mimi nimepitia baadhi ya comment, kuna watu hadi watu wa mjini wanazifuatilia zile kitu. Na kuna watu wanatamani kukuona mpaka leo.
Sijui. Wakitaka kuniona wanifuate nyumbani.
Wakufuate nyumbani.
Eh.
Lakini kuna ile watu wanasema kwamba hii washamba leo ni kitu ambapo labda pengine umefanya kukope kutoka kwake Feko Amadan.
Ah, blaza. Watapotea waliowaambia hivyo.
Aliwaambia hivyo atapotea, au sio?
Eh.
Lakini inakuwaje? Maana tunaona kwa sasa hivi hapa hizi content ambazo vijana wapo wanakuwa wanaziandaa sana kuposti posti FB, wanaposti wakiwa wanafanya mambo fulani. Hii kitu labda tungetaka kujua, labda pengine wewe kwanza mambo ukawa kama umewasanua vijana wengine, au sio?
Ndio hivyo. Eh.
Lakini sasa hivi labda pengine ushagawahi kutumia hizi kauli ama kutumia content yote ile pale labda kumkashifu mtu.
Hapana.
Kuna video fulani ilisambaa mtandaoni ikikuonyesha upo kwake Kapoza pale ofisini kwake. Pale akiwa alikuwepo mzee Dingo. Kuna mtiti fulani ulitokea pale kama kuzinguana, ilikuweje pale?
Ah, blaza.
Ile kitu ilikuwa serious ama vipi?
Hapana.
Haikuwa serious.
Eh.
Ni mambo tu fulani mliandaa ama vipi?
Eh, ni mambo ya kuandaa, akapewa cha kwake, akaishi nacho.
Ningetaka kujua kwanza kwenye kupangilia content zako zile ambazo unaziposti posti siku hizi wako unazipangilia vipi?
Ah, blaza. Blaza ananipanga, dogo fanya hivi, dogo usifanye hivi.
Ushaga tokea siku ambapo akakuelekeza dogo fanya hiki ukaenda ndivyo sivyo?
Hapana.
Bado. La kila kitu waga unakifanya kinakuwa kinatokana na gesi Kapoza akakupangilia.
Eh.
Lini tutapata labda content ambapo umeitengeneza mwenyewe?
Ah, blaza. Sijakuwa na simu.
Haujawa na simu.
Eh.
Au tusubiri mpaka uwe na simu ndio tutakuwa tunaziona zile content zako.
Yaani mtakazo nyingi sana.
Lakini kufuatana na gesi cha kwa famous, ni demu yupi kwenye game la hapa kwetu ambapo unaona ni wa mvuto sana?
Ah. Yaani hakuna mwanamke yoyote ananivutia mimi.
Hakuna demu anakuvutia.
Eh.
Kwa nini sasa?
Sitaki mwanamke na sitaki kukaa na mwanamke.
Au sio?
Eh.
Lakini katika video zako zile tunaona unakuwa unaongea maneno mengi. Haujatumiaga maneno labda pengine tuseme neno ambalo labda pengine watu wazima wakikaa chini wakiangalia hivi labda pengine inaweza kuwa ni hawezi wakapenda.
Wanapendaga sana.
Watu wanapenda sana.
Eh.
Lakini tukiachana na hiki ambacho nimekisema hapa, ukiangalia gisi gani watu ambavyo waga wanakufuatilia ama twende kwenye fan base wako, ni watu aina gani waga wanakufuatilia sana?
Ni watu wa mambele, watu wengi sana. Ya, watu wenye hela zao ndio wananifuatilia mimi.
Au sio?
Eh.
Unaonaje kwanza hiki kitu ambacho unakifanya kitakuwa ni endelevu ama tuseme tutafika wakati hapa kitakuja kukata?
Akitokata.
Kwa sababu gani sasa?
Ah, blaza. Napigana, napambana.
Unapambana.
Eh.
Labda pengine kuna kipato sasa hivi unajipatia kufuatana na kazi yako na ambapo unaifanya?
Bado.
Au sio?
Eh.
Changamoto zipi waga unapitia sana unapokuwa unaandaa content zako na unazifanya?
Ah, watu wanataka kuonekana. Kama anapita zake anaanza anakuja kunisumbua. Naambia blaza elekea kwanza, anatumika kazi hapa.
Bila kazi nani mkono hauwezi kaenda mdomoni.
Au si? Lakini labda pengine hujaona labda kuna watu wanataka kupita kwenye njia zako ili mradi na wenyewe wapate labda pengine vile vitu ambavyo unavipata, kama vile tuseme watu kukufuatilia sana kupitia zile tuseme zile kodi zako ambazo unazifanya.
Hawezi.
Hawawezi. Au si?
Na sijui kama atawezaga.
Kwa nini sasa hawawezi wakaweza?
Mimi nimepewa baraka mama na baba.
Tukiachana na ile jina la Malembe, ni jina lipi lingine ambalo labda pengine unalo wewe?
Naitwa Mfalme Paluta.
Mfalme Paluta. Au sio? Unaweza kutuambia maana Paluta?
Mimi sijui maana Paluta, ni msanii niliyompenda sana, sijui maana yake lakini.
Uliona tu labda pengine ilikuwa ni jina la msanii fulani ukaona ujipachike, au sio? Mwanzo hapa ama awali hapo kipindi bado unaanza hizi content ulionekana unamkashifu sana Feko Amaden, kitu ambacho kilionyesha kwa jamii kusema kwamba unatafuta kiki fulani na Amaden, maana kipindi hiko Amaden alikuwa anasumbua sana. Ilikuwaje kwanza mpaka ukaanza na ile kitu?
Alitaka kujiona sana.
Alitaka kujiona sana.
Akajikuta Mungu.
Au sio? Kivipi ambapo uliona kwamba anajiona sana?
Yaani anakashifu watu, amwezi. Yaani sitakaji mambo kama nayo.
Lakini kwa sasa hivi unaona upepo umekaaje sasa?
Yaani amepotea.
Kabisa. Hivi ni wasanii gani wagopendi sana kusikiliza nyimbo zao kwa hapa kwetu?
Yaani Follow simtakaji.
Kwa nini sasa Follow mtaki?
Simtakaji na sitakaji hata kumuona.
Hujawahi kupendezwa na nyimbo yake yote ule?
Chochote chake kile sipendagi.
Labda pengine tungetaka kujua ni msanii yupi hapa kwetu wago unapendelea sana kusikia nyimbo zake. Mpaka sasa hivi unaruka na nyimbo zake.
Nyagomeni.
Nyagomeni. Ni wimbo upi wa mwisho ambapo uli download ambapo ulikuwa ni wa Nyagomeni?
Blaza. Hii hapa kama ameimba hivi ule ule ule. Is my time.
Nilipenda sana. Ndio ilikuwa ni ngoma pendwa sana kutoka kwake Nyagomeni kwako. Sio neno moja kwake.
Azidi.
Azidi. Lakini mara ya mwisho ulionekana kwenye kazi ya Dogo Zuu pale, ukionekana kuna style fulani unaoga kwenye boda, ilikuwaje mpaka kwanza ukaonekana kwenye ile video pale?
Blaza.
Tunataka kujua kwanza maelewano ilikuwaje, labda pengine walikuvuta tu kama mwana ama kulikuwepo na mapatano yalikuwepo pakati.
Kikubwa pesa.
Kikubwa pesa. Au sio tuseme kwamba kuonekana pale kuna mkwanja ulianguka hapo. Kama shilingi ngapi?
30,000.
30,000 tu kama umeruka nayo ukaonekana pale. Lakini unajisikiaje kwanza kuonekana kwenye video, ama itakuwa ni video ya mwisho kuonekana ya msanii hapa kwetu ama kuna zingine tu utaonekana?
Wakinihitaji waje.
Tuseme sasa Follow ndo kaja.
Hapana. Siwezi.
Akija tuseme kwamba na dau kubwa kushinda hii hapa ambapo wao walitoa.
Blaza sihangaiki.
Wao hangaiki. Hela unazo.
Hela ninazo natamba nazo.
Unatamba nazo. Lakini kuna video zilikuonyesha uko na hela mdogo wangu, tukashindwa kuelewa. Au dogo hizi hela anazitolea wapi ama kuna michongo mingine unaifanya huko nje?
Blaza. Zilikuwa ni hela za blaza.
Hela za blaza yako ukapoza pale. Kwa tuseme kwamba akishafanya zile kazi zake za kuuza, tuseme kwamba kuuza nguo pale anakubless hela, sio? Au sio? Bana, tungetaka uzungumzie kitu kingine hapa kuhusiana kwanza sanaa hapa kwetu unaionaje? Maana tukiangalia sasa hivi na wewe kwenye sanaa kidogo ndio umeingia.
Nipo.
Upo tu. Sanaa unaionaje kwanza?
Ipo sawa.
Ipo sawa. Sio. Tungetaka kuelewa kitu kingine, content ambazo unazifanya ni aina ipi kwanza ya sanaa ambapo unaifanya? Upo kwenye comedy, upo kwenye serious ama vipi?
Niko serious.
Upo serious. Vipi kwa wale watu wanaoona kwamba unafanya vile kujinadi mtandaoni ili onekane tu dogo fulani kafanya hiki kafanya hiki?
Sijui kama nitajibuje hapo. Kwa sababu ile pale ni kazi. Itaendelea kuwa kazi.
Vipi kwa wale ambapo wanaosema kwamba dogo anachokifanya mimi sikielewi?
Yaani hao ni washamba.
Washamba waweza kuelewa. Wasije huko watacha ndala. Bana, mwaka mpya hapo ulionekana upo maeneo ya location kule, ulikuwa na vibe, uko na zingua zingua watu. Vipi kwanza hajatokea maeneo fulani uko unazingua watu, unaandaa kitu chako, mtu akatoka kukasirika, akatokea hata kukuchapa kofi?
Hao watu ni wengi.
Ni wengi sana. Labda ni matukio yapi upo tayari kuyafanya ili kitu chako kiende tu?
Blaza, naweza kufanya vitu vingi sana kwa sababu matukio yasogee mbele.
Kama vipi?
Blaza. Hata kama nafanya kazi hata ya kuezeka nyumba na rekodi.
Unaweza ukaezeka nyumba ili mradi tu watu waone dogo kafanya hiki. Hamna tukio lingine ambalo unaweza ukafanya la ajabu ili mradi watu waseme yule dogo mbona sasa amepofika ni mbali.
Yaani sijui.
Haujui.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu. Vipi lini tutategemea kumuona King Paluta ana mtu wa karibu yake, labda vile tuseme kama demu, maana hatuja kuona kwenye video clip zako kuna demu nini?
Video nyingine na mademu.
Demu.
Eh.
Lakini sasa tutegemee sasa kuona huyu hapa ndo demu wa King Paluta.
Sitongozagi blaza.
Autongozi.
Eh.
Kwa nini sasa upendi mademu?
Sina haja ya mwanamke.
Labda kutokana na ustaa wako sasa hivi hakuna zile shobo nini zinazokuja.
Ah, ni wengi.
Ni wengi tu.
Eh.
Wanakutaka lakini unapiga chini.
Eh.
Au sio?
Eh.
Ni vitu vipi ambavyo umeona labda pengine ukijikita kwa upande huu utakuwa umepotea?
Ah, vitu vya kanisa.
Vitu vya kanisa.
Eh.
Tuseme kwamba unasema kwamba kujikita kwenye upande wa kanisa utakuwa umepotea.
Eh.
Kwa nini sasa?
Mapasta wengine ni wachawi.
Mapasta wengi?
Ni wachawi.
Kwa nini sasa?
Ni wachawi blaza.
Wanasema kwamba jiamini peke yako, ukienda pale kwa imani ya pasta pale utakuwa umepotea. Wewe nenda pale kanisani kwa imani yako tu.
Jilinde nami nitakulinda, ndio alisemaga.
Jilinde nami?
Nitakulinda.
Kwa unajilinda peke yako.
Eh.
Unyama sana. Hivi ni bwana King Paluta. Na siku kwamba utakuwa una enjoy kufuatana na story zake. Ni dogo ambapo sasa hivi anakuwa anashangaza watu katika mitandao ya kijamii kutokana na video clip zake ambazo anazifanya kila siku kufurahisha watu wa shamba elewi huko Msiji mtaa Chandala. Amekuwa amejizolea mashabiki wengi kwenye mtandao wake wa kijamii, lakini kuna kitu kinatushangaza, video clip zake zinapanda kwenye account yake kapoza. Lakini dogo kafunguka, amesema kwamba hana simu. Labda pengine unaweza kuwa unahitaji simu, labda unaweza kuwa unahitaji kimsaada watu wa kubless.
Atokea kunibless, nitampenda sana.
Kwa unasema kwamba mtu ambapo atakuja kukusaidia labda kisimu vile utakuwa au sio?
Nimefurahi sana. Eh.
Eh bana, tumalize na hili hapa. Mastaa wetu sasa hivi hapa wanakuwa wakizama sana kwenye penzi, lakini mwisho wa siku unajikuta penzi linakuwa limeisha vile. Wakiwa kwenye penzi unakuwa unajikuta video clips zinakuwa zinasambaa sana mtandaoni. Labda ni penzi lipi ambalo uliwahi kuliona hapa kwetu la star yoyote yule ambapo lilichukuliwa ni la kishamba sana?
Ah, penzi la follow blaza.
Penzi la Follow.
Eh.
Unamwongelea sana Follow.
Ni mshamba.
Ni mshamba sana.
Eh.
Lakini kuna zile wasanii kuwa wanakuja sana katika wale madogo ambapo performance sana au wana fan base kubwa sana ili kufanya zile challenge ili mradi kupush kazi zao. Labda kuna msanii ambapo ashagawahi kukusogeza karibu ili mradi afanye challenge na wewe apush kazi yake.
Nyagomeni.
Nyagomeni ashaga kusogeza karibu akafanya labda tofauti na Nyagomeni.
Eh. Eh.
Umeongelea sana Nyagomeni mdogo wangu.
Nampenda sana blaza.
Anapenda sana. Au si?
Eh.
Eh bana, sawa, tukienda kwa hili hapa mtandaoni kuna mambo mengi sasa hivi hapa tunaona watu wanaachia vitu vya ajabu ajabu. Lakini kuna hii hapa ambapo inaitwa Nice Cup yake Bobo na Mary. Tumeona video zimekuwa nyingi sana mtandaoni, watu wanaachia video huku wakishikana, makimaba amekuwa mengi. Sijui kwanza umeonaje penzi la Bobo na Mary, maana Bobo ni mtu ambapo anakuwa kideti na wanawake wengi na akiwa anaonyesha mapenzi yake sana mtandaoni, mwisho wa siku anakuwa yanaisha hivyo. Unaongeleaje kwanza ile penzi hapo?
Ni washamba hao blaza.
Shamba kivipi?
Ah, kuna wasanii hapa nyumbani wengine wengi wanafanana wezi.
Wengi wanafanana wezi.
Eh.
Kwa nataka kusema kwamba kuna wengine wanafanya usanii huku wanafanya na zingine kazi ambazo sisi hatuzijui.
Eh. Babu mwenyewe anafanana kuwa mwizi.
Muonekano wake sio?
Eh.
Lakini muonekano labda pengine tuseme kwamba muonekano sio moyo, labda moyoni mwake ni mpole sana.
Yes, isiyo kesi babu. Yaani watu wapone ndo wengi kwa wezi.
Kwa nataka kutuambia kwamba ana tabia zingine za ovyo ovyo.
Ni cha kwao.
Acha kwa.
Eh.
Tungetaka kwanza uongelee hii couple, hii nice couple hapa ambapo ipo trending sana hapa kwetu. Watu wanaongelea sana bana, wanapendeza nini na nini, wanafaa kuwa pamoja.
Ah. Yaani siwezi kufagilia sana, mimi sio shoga.
Sio shoga.
Eh.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kufuatilia mambo ya mtu kuna ushoga fulani ambapo unaweza kuwa uko nao.
Eh.
Au sio?
Kwa sababu unaweza kuwa unamtaka, unashindwa kumwambia.
Unaweza kuwa unamtaka kumtaka nani vile?
Yaani kama mimi naanza kumwogelea Bobo. Yaani watu wengi wanaweza kunichukulia eti mimi namtaka, eti mimi ni shoga, eti namtaka.
Unamtaka Bobo.
Eh.
Vipi kuhusiana na Mary naye?
Hai blaza, hakuna mwanamke hapa.
Hakuna mwanamke.
Eh.
Kivipi sasa?
Yaani
Mbona kama ana sifa zote za kuitwa mwanamke na ana sifa zote za kuwa mpenzi wa mtu?
aolewe.
Aolewe.
Eh.
Yaani kitu ambacho unachokitaka kwa Mary aolewe.
Eh.
Ndio tayari kaishazama kwenye penzi.
Yaani mimi siwezi. Yaani siwezi kama na mwanamke alafu hajui kunani kujiosha, hajui kuvaa.
Hajui kuvaa.
Eh.
Lakini mitupio yake sasa hivi hapa ni Kinyamwezi, anatupia vizuri sana tu.
Blaza, hapo ni kawaida ya wanawake. Yaani mwanaume ukiwazia sana kuvaa wewe ni shoga. Kwa sababu wewe Mary yaani anapewa hela sana.
Sana.
Eh. Na muonekano hana.
Anapewa hela sana lakini muonekano anashindwa kujitengeneza.
Hana kweli.
Hivi tuseme kwamba pesa zinaweza zikamtengeneza mtu muonekano ukawa mzuri?
Ndio.
Kwa tuseme Mary anakupata kwake hela nyingi lakini muonekano kidogo haukai.
Hakuna. Eh.
Au si? Neno moja kwake basi.
Ah. Yaani ajikoshe.
Ajikoshi.
Eh.
Una maana gani kwanza kwa kujikosha huko?
Ajikoshe kwenye watu kwa sababu ashatuonesha ziwa.
Mbona kama unataka kupasha viporo vile?
Yaani hapo. Yaani vitu vya nani vya kumwambia mko serious.
Serious. Kwa unataka kusema kwamba kile kitu ambacho alikifanya mpaka sasa hivi wewe akija kutoka akilini na ukimwona unakuwa unamuona ni mtu wa kawaida sana.
Nishaona mwili wake.
Yeah. Tunazoea mademu hapa kwetu kwenye ukiwaona kwenye picha hivi ama wamezoea sana kuedit picha zao, au sio? Lakini ukikutana na demu hivi mbona wa kawaida sana. Ni demu yupi ambapo labda pengine ushawahi kumuona akaposti picha ukamwona ni wa hatari ama ni wa kiwaki sana? Umeshawahi kuja kukutana naye hivi ukamwona ni wa kawaida tu?
Todi nani? Todi kama nani? Hapana Teddy, Todi.
Todi.
SD. Ni mwanamke wa kawaida sana.
Mwanamke wa kawaida sana. Lakini ukimwona kwenye picha akaposti hivi,
Yaani mtu wa ajabu sana ukimuona hivi choko tu.
Ukikutana naye hivi wa kawaida sana. Hata sound hauwezi ukapiga pale.
Ah, siwezi.
Au sio? Labda tuseme kwa mara ya kwanza unaona picha yake, ulitamani sana ukutane na huyo demu.
Yaani sio kutamani tu. Nilikuwa nataka hata nimuone.
Ulipokutana naye vituko.
Nilikimbia blaza.
Neno moja kwa mademu wanaojichubua.
Ah, yaani washamba sana.
Washamba sana. Wazingatie vitu gani watu hivi vitu mambo ya kuwa wanajichubua basi.
Yaani aache tuone sura yake. Kama ana sura mbaya, akae nayo sura yake mbaya.
Ni watu aina gani hawezi kuwa marafiki zako?
Ah, wezi.
Wezi. Shobo za aina gani mtu akizileta kwako inakuwa ni rahisi sana kumpiga chini ama kumshughulisha kwenye mambo yako ambapo wagu unazifanya, wagu unafanya kila siku?
Sitaki mtu akunigusa gusa mwilini.
Mtu akugusa gusa mwilini. Unapokuwa kazini kwako pale, ishaga tokea siku ambapo labda pengine tuseme labda kapoza katokea kumaini na vitu ambavyo unavifanya akakutia kofi. Ile ulikuwa umemzingua kivipi hapo?
Yaani aimba tu record mimi nakataa.
Unakataa nini sasa wewe?
Yaani nakataa, naambia leo siko sawa.
Au si? Bana unyama sana ilikuwa naye King Paluta kwenye zile stories za kila siku. Kwenye mic ni Kudra naongea, nyuma kamera kiwepo Mtumbadi Kevin. Ukimwita Sowata hujakosea, ikiwa ni JPS TV. Online kwa pamoja tukupashe. Kama hujawa na family yetu, gusa kipo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi. Leo nimeua kama hivyo, nilikuwa naye Mshua King Paluta. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.